Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba ishi maisha yenye faida. Ishi maisha yenye faida. Ishi maisha yenye faida. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumia kwenye mafundisho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mafundisho yakafanyika baraka kwako katika jina la Yesu. Amen. Ishi maisha yenye faida. Tutasoma Ayubu 29:12 mpaka 13. Ayubu 29:12 mpaka 13 mpaka 16. Kwa sababu nalimwokoa masikini aliyenililia, yatima naye na yule asiyekuwa na mtu wa kumsaidia. 13. Baraka yake yeye aliyekuwa karibu na kupotea ilinijia, nikaufanya moyo wa mjane kuimba kwa furaha. 15. Nalikuwa macho kwa kipofu, nalikuwa mguu kwa aliyechechemea. 16. Nalikuwa baba kwa mhitaji, na kesi ya mtu nisiyemjua naliichunguza. Naliichunguza. Kumbuka tunajifunza namna ya kuishi maisha yenye faida au ishi maisha yenye faida. Maisha yetu ili yawe na maana, lazima tufanyike baraka kwa watu wengine. Kuishi kwa kuangalia mambo yetu wenyewe tu ni hasara kubwa. Ni hasara kubwa. Kuishi kwa kuangalia mahitaji yetu tu bila kuangalia mahitaji ya watu wengine ni upungufu mkubwa. Msukumo wako wa kufanya kazi uwe ni kufanyika baraka kwa watu wengine. Huo ndio ambao unatakiwa uwe msukumo wa wewe kufanya kazi kwa bidii ili kufanyika baraka kwa watu wengine. Tunamwona jinsi ambavyo Ayubu anajaribu kuzungumza, anajaribu kusema kwenye Ayubu 29:12 mpaka 15. Anasema, kwa sababu nalimwokoa masikini aliyenililia, yatima naye na yule asiyekuwa na mtu wa kumsaidia. Baraka yake yeye aliyekuwa karibu na kupotea ilinijia, nikaufanya moyo wa mjane kuimba kwa furaha. Nalikuwa macho kwa kipofu, nalikuwa mguu kwa aliyechechemea. Nalikuwa baba kwa mhitaji, nalikuwa baba kwa mhitaji. Kwa tunaona jinsi ambavyo Ayubu alifanyika baraka kwa watu wengine, jinsi ambavyo Ayubu alifanyika faraja kwa watu wengine. Na narudia tena, msukumo wa kufanya kazi uwe ni kufanyika baraka kwa watu wengine. Ni hasara kubwa kuangalia mambo yako peke yake. Ni hasara kubwa kutokusaidia mtu yoyote yule chini ya jua. Maisha yako hayana faida endapo unaishi kwa ajili ya kuangalia mambo yako tu, kwa ajili ya kujiangalia wewe tu. Mungu anafurahia watu wanaosaidia wahitaji. Mungu anafurahia watu wanaosaidia watu wengine. Ishi maisha yenye faida. Ishi maisha yenye faida. Ni hasara kubwa kuishi miaka mingi wala hujawahi saidia hata mtu mmoja katika kuishi kwako kwingi. Maisha hayo ni hasara. Maisha hayo ni yamejaa hasara. Tupo kwa ajili ya kusaidiana. Tupo kwa ajili ya kusaidiana. Mtu anayeangalia mambo yake tu, mtu anayeangalia mambo yake tu, maana ya yeye kuendelea kuishi haipo. Haipo. Kama wewe unaishi kwa kuangalia mambo yako tu, kama wewe unafanya kazi kwa ajili ya wewe tu pamoja na familia yako tu, maana ya wewe kuishi kwa muda mrefu inaweza kuwa haipo. Inaweza kuwa haipo. Maisha yenye faida ni kukutana na mahitaji ya watu wengine. Ni kukutana na mahitaji ya watu wengine. Ndio maana maandiko yanasema kwamba kila mtu na afanye kazi ili apate kitu cha kumpatia mhitaji. Maisha yako ambayo hayana msaada kwa watu wengine ni hasara kubwa. Ni hasara kubwa. Msukumo wewe kufanya kazi kwa bidii ili angalau upate kitu cha kumpatia mhitaji.
Usihangaike sana kwa ajili ya wewe tu peke yako pamoja na familia yako pamoja na mke wako. Fanyika baraka kwa watu wengine, fanyika faida kwa watu wengine. Ishi maisha yenye faida kwa kukutana na mahitaji ya watu wengine. Tunamwona jinsi ambavyo Ayubu anasema kwamba nikaufanya moyo wa mjane kuimba kwa furaha, nikaufanya moyo wa mjane kuimba kwa furaha. Nalikuwa baba kwa mhitaji, baba kwa mhitaji. Wahitaji wako wengi. Na Yesu kuna wakati alikuwa anatolea mfano anasema, nalikuwa na uchi mkanivika, nilikuwa na njaa mkanilisha chakula. Na watu sikio watajiuliza maswali, ni wakati gani ambapo ulikuwa na njaa tukakulisha? Akasema, kwa kadri mlivyowasaidia hao watu, mlikuwa mnanisaidia mimi, mlikuwa mnanifanyia mimi. Ishi maisha yenye faida. Kuishi maisha yenye faida ni kukutana na mahitaji ya watu wengine. Usiangalie tu mambo ya kwako tu. Maisha yako hayana faida endapo unaishi kwa kuangalia mambo yako tu, mahitaji yako tu. Angalia na mahitaji ya watu wengine. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka kwamba kuishi maisha yenye faida ni kuishi maisha, ni kukutana na mahitaji ya watu wengine. Wahitaji wako wengi. Hebu iwe ni msukumo wako unapofanya kazi, uwe msukumo wa wewe kufanya kazi, iwe ni kupata kitu cha kumpatia mhitaji ili kufanyika baraka kwa watu wengine. Vinginevyo kuishi kwa ajili ya mahitaji yako tu ni hasara kubwa, na wakati mwingine inawezekana hakusiwe na sababu sana ya wewe kuishi muda mrefu, kwa sababu unaishi maisha yasiyo na faida, unaishi maisha ya hasara. Moyo wa ukarimu na uumbike ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Moyo wa huruma na uumbike ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.